Moja Sachita FM popote pale ulipo, ikiwa tayari majira ya saa 9 dakika ya 27 popote pale ulipo, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kutakuwepo na msanii mkubwa hapa studio ambaye tutaungana naye mpaka majira ya saa 9 dakika ya 55 ambapo tutakuwa tunakupa mkono wa kwaheri. Langu jina ni General Herman, popote pale ulipo msikilizaji, katika kipindi cha DJ Planet kuanzia majira haya hadi majira hayo ambayo nitakuwa na kuaga. Namba kuendelea kushiriki nami hapa studio ni namba 07896302 studio. Msanii huyo ni nani msikilizaji? Mbongo Music, msanii wa mkoa wa Mara ambaye utaungana naye kuanzia majira haya. Kipi ambacho atakuja kukizungumza kuanzia muda huu? Basi utakuja kuungana naye mpaka majira ya saa 9 dakika ya 55, lakini utaweza kusikiliza mambo kadha wa kadha ambayo ataweza kuyazungumza. Habari ya mchana Uko poa?
Bwana, fresh kabisa. Uko poa kabisa.
Karibu, ujitambulishe majina yako vizuri, yawezekana nimeyakosea.
Asante. Jina langu halisi ambalo nimepewa na baba na mama naitwa Geoffrey Joseph Mwita.
Ndio.
Ya pia jina ambalo natumia kutafuta ugali,
Ndio.
natumia Mbongo Music.
Ndio.
Ya.
Na ni kipi ambacho kimekufanya uweze kuhamasika kuja Radio Sachita siku ya leo?
Kwanza kabisa unajua hii ni redio ya nyumbani na lazima uanze kupenda cha nyumbani kwanza.
Ndio.
Ya.
Ndio. Mbongo tu, wewe umesema kwamba ni msanii wa mkoa wa Mara.
Ya.
Lakini pia ambacho unahitaji kufahamu kabla tujue ambacho kinafanya baadhi ya wasanii kutotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan kwa baadhi ya mikoa tofauti tofauti.
Swali zuri pia, na hii pia ni mimi nachoamini siku zote ni wasanii kutokubadilika. Ya ndo inafanya wasanii tunabaki kuwa wa hapa hapa.
Umesema wasanii kutokubadilika kiaje?
Unajua kwenye upande wa music, muziki ni swala ambalo ni pana sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kuna siku zote unajua uwezi waonyeshe wenzako nini unachokifanya upate ushindani, ya na mimi unaweza ukajijenga sana.
Tunaona kwa baadhi ya wengine, mwingine ndo wale ambao wanarekodi magoma yao, alafu mwisho wa siku anakaa kwa kutulia, anajua kwamba tayari nimeshakuwa msanii. Kipi ambacho kinajitokeza maeneo hayo?
Labda na kulewa sifa. Ya, ukishafanya ngoma moja mbili tatu wa nyumbani wakazunguka wakakwambia unaweza unaweza. Wengi tunawaona tu wasanii wengi wa Tarime walikuwa wakubwa sana ambao mimi mwenyewe nilitegemea wao watatoka afu mimi ndo nitoke. Lakini nawaona bado.
Na hamjaachia kazi, shida ilikuwa ni nini? Karibu.
Kimya wangu sio kwamba nilikuwa sina mziki wa kuwaletea mashabiki au kuna kazi labda nilikuwa sijafanya.
Ndio.
Hapana, kazi ilikuwepo ni nyingi, lakini mwaka jana nilipata changamoto kwenye platform zangu ambazo nilikuwa natumia kusambaza nyimbo zangu kwenye upande wa mitandao. So hiyo platform ilikuwa ina shida kidogo, ambapo waliweza kusitisha makubaliano, yani mambo ya government issues, walisitisha makubaliano ile kampuni au madistributor ambao nilikuwa nawatumia walisitisha makampuni na nchi ya Tanzania.
Sawa. Ukiwauliza chanzo ni kipi ambacho kimekufanya wewe usitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, walio wengi wanakwambia ni sapoti, unakuta sapoti hawana. Kwa upande wako inakuwaje?
Unajua siku zote lazima uanze kujituma wewe kwanza, then support ndio ije. Kwa hiyo usitegemee pia support kwa masponsa sana, hata support kwa mashabiki inaweza ikakusogeza. Sasa wengi unakuta wanalilia kwamba support hatuna, sijui hamna mtu ambaye anaweza akakupa hela tu, chukua hii ukafanyie mziki. Hamna mtu wa hivyo kabisa kwenye hii dunia.
Tunaona kuna nilikuwa napata sapoti sehemu fulani, lakini mwisho wa siku ambacho kimeweza kunifanya kwamba nisitoke kimziki ni kutokana na mtu ambaye alikuwa ananipa sapoti ameacha kunipatia sapoti.
Yeah.
Sasa tunaona kwamba kwa baadhi ya wengine unakuta wengine labda changamoto kubwa inakuwa hiyo, kwa sababu tunajua kwamba watu wengine wakijikita kwenye mziki tayari anajua kwamba nyuma yangu kuna mtu ambaye ananisapoti.
Sasa hatuwezi kujua kwa upande wako, je, una mtu anayekusapoti au unapambana wewe kama wewe kijana?
Ukisapotiwa sio kila siku utakuwa unabebwa bebwa bebwa. Unajua kuna watu pia wakibebwa hawabebeki.
Ndio.
Yaani amini kwamba hao ambao wanalalamika kipo kiini au kipo chanzo ambacho kimefanya pia na hao watu wakashindwa kuwabeba. Hususan wasanii wa Tarime, yani ni watu ambao kiukweli yani mpaka uwabebe sana, yani mpaka uwe na moyo ule, yani mpaka sijui nisemeje, lakini ni wasanii wengi unajua wamelizika. Wasanii wamelizika. Msanii yani unajua hajijui kama yeye, unajua hana haji brand mwenyewe. Msanii yupo yani unaweza yani unajua kuna wasanii, unajua kuna unajua mfano upande wangu mimi niko kwenye management ya Kuria Gang. Sasa wasanii wengi wanashindwa pia kuingia kwenye management kwa sababu unakuta kuna masharti ambayo lazima uyazingatie. Sasa unaweza ukamwambia msanii bana usionekane sehemu fulani, umeona? Kwa ukashangaa kesho na kesho kutwa unapita unamkuta mtaani pale na akaachia kazi, unaona? Kwa hiyo pia inakuwa inashusha brand, unaona? Kwa ndio maana wengi wanashindwa kuwabeba wasanii wa Tarime. Inabidi tufike sehemu tujifunze pia kutoka kwa wenzetu na kuangalia wanavyofanya mziki na wao maisha wanayoishi. Inabidi tubadilike sana.
Una muda gani kwenye tasnia ya muziki?
Nilianza kufanya mziki, nilianza mziki nakumbuka 2015. Na exposure ambayo nilipata, nakumbuka nyimbo ya kwanza mimi nilirekodiwa na msanii ambaye alitoka kushinda Bongo Star Search, anaitwa Emmanuel Msuya wa Musoma. Ya huyo ndo aliona talent yangu. Nilikuwa na perform tu sehemu, ilikuwa yani unajua sikuwa nimejitambua kama bado na hiyo talent, lakini kuna mtu anaweza akakuona akwambia bana, wewe unaweza. Kwa hiyo tangia hicho kipindi ndo nilijiaminisha zaidi kwamba ninaweza mziki, na kweli nilivyofanya ngoma yangu ya pili baada ya kumaliza shule mwaka 2019, 19 ndo ngoma yangu ya kwanza kabisa niliyoiachia. Iliweza kunipa mainstream nzuri ambayo kiukweli watu walinipokea vizuri sana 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 sana, na ndo nilipata donge la kwanza la kusainiwa, japokuwa sikusainiwa direct, lakini ndo nilisogezwa kidogo na Kuria Gang nakumbuka.
Tunaona kwamba kuna baadhi ya watu wengine hususan kwa wale ambao wamekaa kwenye tasnia ya muziki kwa angalau kwa muda, tunaona kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wana talent ya muziki huwa wanawabeba kwa muda huo ambao wameubeba, hususan wamekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini tunaona kwamba kuna baadhi ya vijana ambao unawabeba kupitia kile ambacho unakifanya. Ujue kwamba pia kuna baadhi ya magoma ambayo utayasikia yakilia hapa studio ya Mbongo Music. Ni kipi ambacho ameweza kukifanya? Basi msikilizaji, endelea kusalia nasi kupitia hapa 88.1 Sachita FM Mbongo, ambayo imeweza kuiweka kwa ajili ya kuweza kuishirikisha jamii. Tunajua kwamba kuna baadhi ya magoma ambayo yanalizwa na wasanii, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya magoma mengine unakuta huwezi kuyasikiliza ukiwa na familia yako, hususan ukiwa na watoto mpaka unasubiria ile usiku ndio uyasikilize ukiwa mwenyewe. Nini hapa ambacho unaweza kukizungumzia?
Hii nyimbo ambayo nimewaletea leo, wapenzi wasikilizaji wa 88.1, bana, hii ngoma inaitwa Everyday kwanza.
Ndio.
Ya, kwa maana inamaanisha kila siku. Na ni ngoma ambayo inahusu mambo ya utafutaji, hustling.
Ndio.
Ya, kwa ni ngoma ya kumotivate pia vijana kufanya kazi. Tusikae nyumbani bana, watu fanye kazi, tusibaki kuwa tegemezi.
Lakini Mbongo, kuna kitu ambacho unahitaji kukifahamu. Miaka ya nyuma sana kuna magoma ukiyasikiliza unaweza ukayasikiliza ukiwa na watoto wadogo. Lakini kwa nyakati za sasa hivi ukiwa na watoto wadogo huwezi kusikiliza ngoma ya msikilizaji, hasa baadhi, sio zote, baadhi ya ngoma za wasanii. Wewe kama msanii hiki unaweza kukizungumzia?
Unajua huo ni muziki biashara.
Ndio.
Kwa maana watu wamebadilika sana sasa hivi. Hata ukiangalia videos tulizokuwa tunaziona zamani, sasa hivi videos zimekuwa.